Tuanze kusema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ni msiba wa wanamichezo kutokana na kifo cha aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, yaani Zakaria Hans Poppe, ambaye roho yake iliacha mwili usiku wa Septemba 10, 2021. Umauti wa Hans Poppe umemkuta akiwa hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam akiwa anapigania afya yake baada ya kupumzishwa hapo kwa takriban wiki mbili. Ndani ya Simba, Hans Poppe alikuwa na nguvu kubwa. Kwa sasa unaweza kusema ukimwondoa mwenyekiti wa bodi hiyo Mohamed Mo Dewji na makamu wake Salim Abdalla Try Again, basi anayefuata alikuwa ni Hans Poppe. Hapo nyuma kabla ya ujio wa Mo, Hans Poppe ndiye alikuwa alfa na omega ndani ya Simba. Alikuwa hachoki kutumia fedha zake kuhakikisha Simba inakaa sawa bin sawia. Lakini baadaye, baada ya kuja kwa mabadiliko ya kiuongozi, baada ya michakato ya uwekezaji, hapo ndipo kijiti akakipokea Mo Dewji pamoja na Try Again, naye akibaki kuwa mjumbe ingawa bado alikuwa na nguvu yake. Hebu tuangalie matukio ya kibabe ambayo Hans Poppe alikuwa akiyafanya enzi za uhai wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyopigania mchana na usiku kuhakikisha inakaa sawa. Wakati utawala wa mwenyekiti Ismail Rage, wakati fulani mambo yalikuwa hayaendi na Hans Poppe ndiye alikuwa akitoa fedha nyingi kuhangaikia Simba, akaingiza na kupanga mipango ya kumuondoa Rage madarakani. Wakati kikao hicho kinafanyika, Rage hakuwepo nchini. Nyuma yake yakafanyika mapinduzi kwa kikao cha kamati ya utendaji kuitishwa na wakapiga kura ya kukosa imani na Rage, kisha mambo yakawekwa hadharani. Baadaye Hans Poppe alisafiri na kurudi ndani ya siku chache, akakutana na Rage ndani ya ndege na akaulizwa juu ya mapinduzi hayo. Hans Poppe hakumung'unya maneno, aliweka wazi ni kweli mapinduzi yamefanyika na zaidi yeye alikiwemo na ameshiriki kupiga kura. Kauli hiyo ilimwacha Rage mdomo wazi, akashangaa ujasiri huo. Hata hivyo, Rage alifanikiwa kurudisha nafasi yake baada ya kutua nchini. Katika utawala huo huo wa Rage, Simba ilishuka ubora ndani na nje ya viwanja. Wakati huo kikosi kilikuwa kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Kinesi pale Ubungo. Baada ya hali kuwa ngumu ya kifedha, wachezaji walikosa mishahara na hivyo waligoma wakitaka kujua kulikoni. Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliogopa kwenda kutuliza hali, lakini Hans Poppe aliibuka mazoezini akakuta wachezaji wanamalizia mazoezi huku mashabiki wachache wakiwa jukwaani. Alipouliza kipi wanataka, kisha kueleza kuwa ishu ni mishahara, jamaa akaibuka na kusema, nyinyi hamshindi uwanjani, mnatarajia Simba itapata wapi fedha? Mashabiki hawaji viwanjani kwa sababu hamjitumi. Sasa hapa fedha hakuna, msidanganyane, mkishinda mashabiki watakuja na tutawalipa kwa hiyo kazi kwenu, labda nitawaachia nauli kidogo tu, alisema Hans Poppe. Kisha akaingia mfukoni akatoa kibunda na kuwapa wagawane. Mashabiki walimshangilia huku wachezaji wakitoka vichwa chini na kazi iliendelea. Wakati Hans Poppe anaibeba Simba kule Yanga, mambo yalikuwa safi, hakuna walichokosa, walikuwa chini ya bilionea Yusufu Manji. Manji alisumbua Simba anavyotaka. Kila aliposikia wekundu hao wanamtaka mchezaji fulani, alikuwa anavamia na kumzoa anavyotaka. Hali ilikuwa inampandisha mlima Hans Poppe, akilazimika kutunisha msuli kupata mchezaji wanayemtaka Simba. Hali ilipozidi kuwa mbaya, hakuficha, alimpigia simu Manji na kumwambia achane na hiyo tabia, sio kila mchezaji anayetakiwa na Simba yeye amvamie. Alimkata kutumia fedha zake kwa ustaarabu na sio kuwanyanyasa wengine. Kauli ile ilimfanya Manji acheke huku Poppe akikata simu kwa hasira. Wakati Rage anaondoka madarakani, Hans Poppe alitaka kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini kulikuwa na kizuizi kimoja cha kuhusu kuwahi kushtakiwa kwa kesi ya uhaini, na alianza kupambana kuondoa kizuizi hicho baada ya kuona watu wanaoongoza wanashindwa kuiinua Simba. Kumbuka Hans Poppe alikuwa mjumbe katika kundi lenye nguvu ya Friends of Simba, yaani FOS.
Na inasemekana wenzake wakashtuka kwa ubabe wake, akifanikiwa na kuingia ndani, nani anaweza kumzuia na maamuzi yake. Wakamfanyia mpango akwame ili asipate, na mchezo huo ukafanikiwa, lakini wakamtoa kafara mmoja wa waajiriwa wa Simba, yupo sasa ndani ya sekretarieti ya Simba. Anaonekana alifanya makosa na alimuondoa kazini kwa makosa hayo, ila lengo la wenzake lilifanikiwa na Evans Aveva akaingia madarakani. Fedha za Hans Poppe ndio zilitumika kumsajili Emmanuel Okwi baada ya Simba kunusa mkataba wake uko mwishoni, na kuna ofa ya Etoile du Sahel anayekuja baada ya mashindano ya Challenge kule Kenya. Hans Poppe alisafiri na Rage mpaka Kenya kwenda kumalizana na Okwi akitumia fedha zake kwa makubaliano kama mshambuliaji huyo atauzwa Simba atarudishiwa fedha zake, na wakafanikiwa. Baada ya miezi michache Okwi aliuzwa rasmi Etoile, lakini zile fedha zilichelewa sana kuja Simba na kuzusha taharuki kubwa. Fedha ile zilifika wakati Rage akiwa ameondoka madarakani na utawala ya Evans Aveva ukiwa madarakani. Hans Poppe akakumbuka ahadi ni deni, akataka chake kwanza kirudishwe tena bila riba, na bahati mbaya wakati huo uongozi wa Aveva ulikuwa na malengo makubwa na fedha zile, walitaka kujenga uwanja wa Bunju. Hans Poppe hakuelewa na sakata lile lilifikia kwa kiongozi mmoja wa juu wa serikali kina Avave wakitaka msaada kumtaka Hans Poppe asifanye anachotaka kwani kitasafisha malengo ya uongozi. Hata hivyo, Hans Poppe alipoitwa akasisitiza fedha zake anazitaka na alishinda na kupewa fedha hizo. Simba ilimsajili beki Shomari Kapombe na baadaye ya usajili alikuwa akiuguza majeraha mara kwa mara. Hata hivyo, klabu ilivumilia. Baadaye Hans Poppe akihojiwa na chombo kimoja cha habari alionekana kuchoka kumsubiri Kapombe apone na kumtaka hadharani atoke na aseme lini atakuwa amepona, akisema Simba itachoka kumsubiri. Kauli ile ilimkera sana Kapombe. Hata hivyo, alionekana ni kama ilisaidia na kumrudisha kwa nguvu, kwani alikuwa katika nyakati za mwisho kupona, na aliporejea aliupiga mwingi na mpaka sasa hajakata tamaa nje kwa muda mrefu. Kuna tukio moja lilitokea nchini DR Congo na aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara alianzisha vurugu kubwa katika hoteli iliyofikia Simba. Ni baada ya Simba kulala kwa mabao 5-0 dhidi ya AS Vita. Manara alichukizwa na tukio la mwandishi wa Clouds FM Shaffih Dauda kuweka kibonzo kimoja cha jitu kubwa likipigana na kamtu kadogo na Manara kutafsiri Daudi anayedhalilisha Simba. Wakati vurugu hizo Manara akikabiliana nazo kuzipiga na Daudi, huku baadhi ya viongozi wakiwa upande wa Hans Poppe, akauliza nini shida na Manara, akamsimulia. Bahati mbaya Hans Poppe hakumwonya maneno ya kujibu. Hivi wewe Haji una akili timamu? Hapa kilichofanya wewe ukasirike ni kipi? Mbona hiki ni kitu kidogo sana? Kuna mtu anakera kama wewe kwa maneno machafu na mbona hakuna anayekupiga? Hebu acha kelele. Manara haraka akanyamaza na maisha yakatulia. Msimu mmoja uliopita Simba ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Yanga. Wekundu wa Msimbazi Simba wakitangulia kupata mabao mawili kisha yakarudishwa. Hans Poppe alikerekwa sana na matokeo yale, akatoka hadharani na kudai wachezaji kama Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama walicheza chini ya kiwango na wanatakiwa kuweka kitimoto, hakujali ukubwa wa majina yao nyakati hizo. Baada ya kusema hivyo, Hans Poppe baadaye alitangaza vita, akasema atakuwa akitembea na rungu ili akimnasa mtu au mchezaji anayetaka kuhujumu Simba, rungu hilo litamhusu, kauli ambayo ilizua gumzo. Na baada ya mechi hiyo, mchezo uliofuata baina ya timu hizo, Simba ilishinda kibabe kwa mabao 4-1 na wachezaji hao wanaohutumiwa walicheza vizuri wakafunga mabao. Hakuna kesi ya Simba inapogombea au inapomgombea mchezaji na Hans Poppe awe ndani ya kamati kisha akapoteza mchezaji. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kwa Okwi wakati anataka kuondoka Yanga, na Poppe alikuwa mmoja wa wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa Yanga. Walilalamika Okwi arudishwe Yanga. Kikao hicho kilichofanyika katika hoteli Ya Colosseum pale Masaki. Kesi ya pili ni hivi karibuni alipokuwa kwenye kamati ya TFF ikimhusu mshambuliaji Bernard Morrison. Akiwa humo, Hans Poppe alicheza karata ndani ya kikao na alipokuwa anatoka nje akawa anatoa taarifa za kikao hicho kwa Simba. Kamati ilipojua hilo ilimchukulia hatua na aliyekuwepo katika kamati ya nidhamu. Hata hivyo, Simba tayari ilikuwa ishamchukua Morrison. Wakati wa uhai wake Hans Poppe hakuwa kwenye soka au hakuwa tu kwenye soka, alipenda pia kushiriki kwenye tasnia nyingine kama burudani na aliwahi kushiriki kuunda umoja wa papazi kwa ajili ya kukuza sanaa wa nyota wa filamu Tanzania, miongoni mwao akiwemo Jacqueline Wolper. Pia alisaidia pakubwa kwenye mchezo wa ngumi na akiwasaidia mabondia mbalimbali waliofika kwake kueleza shida zao. Hans Poppe alikuwa anaishi Union Base kwa kushirikiana na majirani zake waliojenga uwanja wa Boko Veteran. Uwanja huo ulitumika kwa mazoezi ya Simba pamoja na Yanga waliokuwa kikodi, huku Simba ikipata punguzo kutokana na Hans Poppe kuwa ndani ya uongozi wanaomiliki uwanja huo. Hans Poppe alifanya mengi ndani ya Simba, lakini tukio la kipekee ni pale alipokoshwa ana kiwango cha beki Mohamed Hussein Tshabalala na kuamua kumzawadia gari ya kisasa aina ya Toyota Ram. Pumzika kwa amani, Zakaria Hans Poppe. Wanamichezo watakukumbuka kwa moyo wako na uliyoyafanya yatabaki kuwa elimu kwetu. Haya ndiyo ambayo nilipaswa kukujuza kuhusiana na kiongozi huyo ambaye ameacha pigo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pigo kwa wanamichezo wote pamoja na wanafilamu ambao tayari alikwisha kufanya msaada kwao. Kwa pamoja Extra Online TV tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Endelea kufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.